Kinachosema let the fire fall, let the fire fall, acha moto ushuke, acha moto ushuke. Tunaangalia kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari wa 38. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 38. Biblia inasema ya kwamba ndipo moto wa Bwana ukashuka. Na Biblia imekuwa specifically inasema moto wa Bwana. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka za kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, yakaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Ndipo moto wa Bwana ukashuka. Wapendwa, Jumapili hii tunapojifunza kwa habari ya moto kushuka, nataka kufahamu ya kwamba kuna aina tofauti za moto. Kuna aina tofauti za moto. Unapokuwa maisha kama maisha yamekupiga, maisha yamekuchakaza, maana maisha yanaweza yakakupiga na yakakuchakaza, tunasema ya kwamba huo ni moto. Unapokuwa hauna chochote, huna chakula, tani huna chochote, madeni yamekuzunguka, kila mahali unadaiwa, maduka yote mtaani unadaiwa, kwenye vikoba unadaiwa, kwa marafiki zako unadaiwa, la hauwezi ukalipa bili. Bili ya maji huwezi kulipa, umekatiwa maji. Umeme umeisha, huwezi kununua bili ya umeme. Tunasema huo ni moto. So Bible inasema kwa kitabu kile cha Isaya 43 mstari wa 2, maandiko yanasema kwamba likitembea katika moto, mkitembea katika moto. Isaya, Mungu anaposema mkitembea katika moto, ina maana kwamba kuna aina moto wa kimaisha ambao unaweza ukaupitia, unaweza ukaupitia huo moto. Lakini pia tuna aina nyingine ya moto. Biblia inasema kwenye kitabu cha Daniel sura ya 3 mstari wa 23, maandiko yanasema kwamba Shadrach, Meshach na Abednego walikamatwa kisha wakatupwa katika tanuru ya moto. Huu ni aina ya moto, lakini ni physical fire, moto wa kawaida ambao hata leo umeutumia kwa ajili ya kupika chai. Huu ni moto wa kawaida. Hii ni aina nyingine ya moto. Lakini tunao moto mwingine ambao Biblia imesema kwamba huu ni moto wa kimungu, sio moto katika yale unayopitia, mfano maisha yamekupiga yamekuchakaza, au physical fire, lakini moto wa kimungu. Jumapili leo kama umekuja kanisani na kuna kitu unakitarajia kwa Bwana, na kuombea na kukutabiria ya kwamba kabla sijamaliza ibada, moto wa Mungu ukashuka juu yako, ukauone moto wa Mungu katika jina la Yesu, na kila kitu juu yako kitateketea, na Mungu atainuliwa juu yako katika jina la Yesu. Kama umepoa, utaanza kusikia fire ndani yako, mifupa yako utaanza kusikia moto, nyama zako zitasikia moto, viungo vyako vitasikia fire, kila kitu kitashika moto. Kila mmoja sema fire, sema tena fire, sema mara mwisho fire. Biblia inasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 ule mstari wa 12, Biblia yangu inasema ya kwamba tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Watu legelege waweze kuteka ufalme wa Mungu, lakini wenye nguvu ndio wanaoteka. Watu wanaoshiriki.
Kanisani hawezi kauteka ufalme huo. Isaya imesema ya kwamba, Mathayo inasema ya kwamba ufalme Mungu unapatikana kwa nguvu, na wale wenye nguvu ndio wanaoteka. Ina maana gani? Ina maana hii ya kwamba kama wewe ni legelege, hauwezi kuuteka ufalme wa Mungu. Kama wewe ni kusinzia, hauwezi kuuteka ufalme wa Mungu. Unahitaji kwa moto kila saa. Asubuhi ukawa ni fire, usiku ukawa ni moto. Umelala umesinzia, unaona unaenda kunuka, unaona moto unashuka. Biblia yangu inasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Ibrania ile sura ya 12 ule mstari wa 29, maandiko yanasema ya kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Kumbukumbu la Torati ile sura 4 mstari wa 24, Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao. Waebrania sura ya kwanza ule mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba Mungu amegeuza malaika wake wawe ni upepo, lakini walokole ambao wanamcha Mungu, watumishi wake amewageuza wamekuwa ni miale ya moto. Wewe ni mwale wa moto. Ukipita mtaani ni moto umepita, ukipita nyumbani kwako ni saa imepita, ukipita sokoni ni saa imepita, ukikaa mlango ni moto umekaa, ukianza kutembea ni saa inatembea, ukilala ni moto umelala. Wachawi hawawezi kukunyonga usiku wa manane, waganga hawezi kukunyonga, wala mizimu ya kwenu, wala kusogelea kitanda chako. Sema fire! Sema tena fire! Sema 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 moto nyumbani kwangu, fire! Kazini kwako, fire! Mtaani kwako, fire! Mwili wako, fire! Ndani ya nyumba yako, fire! Eneo lako lililonunua, fire! Rakatakarata, reketekarapaya, karoskataratia, rekatakarata, riskotalirata, rakatoskatiparaya, lekereketaratisa, rayosakata, ratoskataratia. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Thank you, Jesus. Kaa kidogo. Sikiliza wapendwa. Hey. Sikiliza wapendwa. Maisha yako yanafananishwa na moto. Yanaelewa vizuri. Maisha yako yamefananishwa na moto. Na katika hali ya kawaida, hata kanisani au mahali popote, ukiona mtu anayeomba sana na yuko katika piki kilele cha kiroho, tunasema huyu mama ni fire, huyu mama ni moto. Na watu kama hawa huwa hawasubiri wapewe mwongozo kimaombi ya kwamba tamka hivi, kiri hivi. Yaani wakati neno la Mungu linaendelea, unasikia anatokota kama generator. Rakatakarakate reketekereketekata rasakatakarate. Huyu ni fire. Oh my God. Kuna mama mmoja nilikutana naye, alikuwa ni barabarani, sikuambiwa kama yeye, lakini yule baba nilimshangaa. Alikuwa anasali kanisa moja pale Jara Lefata, nilikuwa nafahamu sana. Yule baba akipita ni raga takaraka takaraka papa papa raga tekara. Zamani shetani mwenyewe anamshangaa. Haleluya. Fire, moto ukianza kuwaka ndani yako. Kuna watu wako kanisani wamepoa, ni kama kiporo cha juzi. My God, kuna dada mmoja tulikuwa Analipasha, analila, analipasha, yaani wewe ni kama kile kiporo umepoa kama barafu, lakini leo hata kama ni baridi, leo utawaka moto kwa jina la Yesu. Leo utawaka moto kwa jina la Yesu. Leo tunakuambukiza fire kwa jina la Yesu. Sema mara mwisho fire. Sema tena fire. Kama kuna mtu ambaye yuko karibu nawe, mpiga high five. Fire. Mpiga tena fire. Sheketekereketea. Sikiliza pendwa, shetani anaogopa mtu anayebeba moto, lakini kamwe poa atakuja atakaa na wewe pale kitandani. Kwa maana unalala usikie majinamizi na kunyonga, unapiga kelele usiku wa manane, unatoa macho kodo. Leo ni marufuku mlokole amesali hapa na shetani akuchezee. Ni marufuku mchawi asogelee kitanda chako au akanyage eneo lako unaloishi. Yeyote ambaye ni mchawi atakapokanyaga sakaba katekarakatea moto kamrambe katika jina la Yesu. Moto wake juu yake, moto wake juu yake, moto teketeze. Pipe imesema Mungu amegeuza utumishi wake wao miale ya moto. Mia posa sikwame ni miale ya moto, ni miale ya moto. Na wewe uliyesimama leo, wewe ni miale ya moto. Wachawi hatakuweza, wakanga watakuweza, kansa haitakuweza, presha haitakuweza, kisukari hakitakuweza. Pokea katika jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Sema fire, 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 fire. Rakete karakataya. Lomba kwa dakika moja, nena kwa lugha kwa dakika moja. Lesota karakatea. Lepa karakatekasa. Baba, katika jina la Yesu, ninawasha moto ndani ya nyumba yako, nawasha moto wa Injili, nawasha moto wa maombi. Yeyote aliyepoa, nawasha moto ndani yake. Aliyepoa kwenye maombi, nawasha moto ndani yake. Aliyepoa kwenye maono, nawasha moto ndani yake. In the name of Jesus Christ. Pata mahali ukae. Lapa Sokrate. Sikiliza wapendwa, watu waliopoa utawajua, waliopoa kanisani utawajua. Mtu ambaye ni fire yuko mbali na manunguniko, yuko mbali na maneno maneno, hana huo muda, hana huo muda, hana huo muda. Hey, Bwana apewe sifa. Hana huo muda. Hey, sometimes wakati mwingine huwa na mwemleti baba yangu wa kiroho, baba yangu wa kiroho, siku Christmas unamkuta nyumbani kwake amepika viazi vitamu na uji, viazi vitamu na uji. Wakati tukiwa wadogo hivi, siku ya Christmas ilikuwa tuendage kwake, mpaka unajua tutakutana na viazi vitamu. Lakini mtu ambaye ana hela yuko vizuri kiroho, sio apostle namjua, ni mzee, mtu mzima miaka 70, lakini ni bulldozer moja ya hatari, bulldozer moja ya hatari. Umri umekwenda, lakini akishika mic anahubiri, my God, anaomba kama kitu kingine.
Amina.
Haya mambo duniani kashayaona ni takataka.
Amina.
Yeye amefanya kuwa mwangalizi. Kwa Kiingereza tunasemaga overseer. Kule kwetu takataka wote tunasemaga ni ghasia. Kwa hiyo tunasema kule kwetu. Kwa anasema mimi hata hicho cheo naona ni takataka. Hata mbili tena mambo ulimwengu huu.
Anatazamia mahali anapokwenda. Anatazamia mahali anapokwenda. Watu waliopoa wanaangalia pilau, watu waliopoa wanaangalia soda, watu waliopoa wanaangalia vitu vya ulimwengu. Lakini kama wewe ni fire, unaona mambo yote duniani hapa ni takataka, maana yote yanapotea. Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa. Haleluya! Wangapi wako kanisani leo? Bwana apewe sifa. Hey. Bwana apewe sifa. Kwani pastor ndio watu wanapikaga pilau siku ya Krismasi? Si tunaishi nao mpaka leo. Naishi nao mpaka leo. Wewe kwanza mkini ukaenda kwa watu ukalakana, ukavimbiwa, ukaingia gharama kwenda kununua dawa ya tumbo sidi. Lakini yeye amekula ugali mlenda na anadunda, na ana afya na ana amani ndani ya moyo wake. Wewe kusakamia sakamia, umepoa, umepoa, umepoa kabisa. Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa. Leo moto utawaka ndani ya hema. Shetani atapitia hata kwenye bati, mahali popote atachomoka. Hili hema litageuka, litakuwa ni moto, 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 moto. Kama una kaugonjwa hautajua mahali katakapopitia. Kama una maumivu hutajua mahali atakapopitia. Kama una kitu moyoni utashangaa limeyeyuka lote, maana hicho ni kitu cha adui. My God, my God, my God, my God. Inua mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema kwa imani kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninakataa kila hali ya kupaa kiroho. Napokea moto Yesu, moto Yesu. Naupeleka huu moto nyumbani kwangu, naupeleka kazini kwangu, naupeleka mtaani kwangu. Kila roho, kila mchawi, kila mganga, kila jini, kila mzimu, kila ugonjwa, pokea moto, pokea moto, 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 mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara ya saba. Napeleka moto nyumbani kwangu ni moto, kazini kwangu ni moto, mtaani kwangu ni moto. Kila leo ni fire, inapeleka moto Yesu, inapeleka moto Yesu. Kila leo ni moto, kwenye shingo ni moto, kwenye moyo ni moto, kwenye kifua ni moto, kwenye kiuno ni moto, kwenye miguu yako ni moto, kwenye kichwa ni moto, kwenye mikono ni moto, kwenye biashara ni moto, kwenye kazi yako ni moto. Kila leo ni fire, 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 fire. Ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Fire, fire, fire. Rakatata, rakatakosa, rakasakataya. Puliza moto, puliza, puliza, puliza.
Tukiwa na maombi kama haya, ndio unaona mwenzako amekaa ametulia, mshike mkono, huyo amepoa. Pia wakati naongoza maombi hapa, kuna watu wanaweza kushangaa natoka hapa namnyokea. Nikimwombea unashangaa nalipuka mapepo. Maana namuona kutoka mbali amefungwa, anahitaji kufunguliwa. Kuna watu wengine, unajua hili kanisa karibia kila mmoja hapa ni moto. Haleluya. Ndio maana siku hizi nimepunguza kwenye home cell. Maana kila mwanadamu ni mwinjilisti, ni mhubiri, ni maaposto hapa, ni maprofeti hapa. Haleluya. Si kwamba siwezi kuwa nakuja hapa kwenye mambo ambayo ni glory, naongoza kuanzia Januari mpaka Desemba, naweza. Lakini kila mmoja nikimwona hapa ni moto, ni fire. Haleluya. Wamama ni moto, wababa ni fire, vijana ni fire. Shetani kwenye hili hema huwa anapataga shida sana. Na huwa amejichanganya mahali ambapo ameingia kichwa kichwa. Akiingia kichwa kichwa anatoka. Haleluya. Bible imesema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura 15 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6, Biblia inazungumzia habari za Samsoni. Samsoni alitaka kujilipizia kisasi juu ya Wafilisti. Alijilipizia kisasi juu ya Wafilisti. Nini kilitokea? Kilichotokea ni kwamba Samsoni aliingia gharama, akamchukua baba yake, akamchukua na mama yake, akawaambia kuna mahali nimeona binti mzuri, lakini binti wa Kifilisti, nataka nimuoe. Wazee wakampa kampani, sema mwanangu, twende ukachukua kifaa. Haleluya. Hizo ni gharama. Kusafirisha baba na mama ni gharama. Amen. Ni gharama. Lakini maandiko yanasema njiani Samson akamwona simba anataka kuja kuwararua. Maandiko yanasema kwamba akaacha wazee wakapita, akaenda akamkamata yule simba kisha akamuua. Akaenda mpaka kwa binti. Alipofika kwa binti, wazee wakamwaga sera, na kijana akamwaga sera. Binti akazama, akasema niko tayari. Basi wakaondoka, wakarudi nyumbani kwao. Waliporudi nyumbani kwao, zimepita baada ya muda, maandiko yanasema ya kwamba baba mkwe akachukua mke wa Samsoni akampa mwanamume mwingine. Bwana apewe sifa. Imagine nimeingia gharama, hata mimi hapa niliingia gharama, nikachukua ndugu zangu, nikalipa nauli kutoka Arusha mpaka Rombo. Upo mpaka Rombo, likakaa, likaongea na wazee, likalipa mahari zote. Wakaniambia kuna ndizi ya Kichaga, nikalipa ndizi, mbuzi nikalipa, sio nini, lipa, lipa, lipa. Alafu namsafirisha binti kutoka Rombo mpaka Arusha, harusi yote na kila kitu. Alafu baba mkwe achukue mke wangu akabidhi kwa mwanaume mwingine mpaka nilipize kisasi. Bwana apewe sifa. Maandiko yanasema kwamba Samsoni akasema nitalipiza kisasi. Kwa nini uchukue mke wangu alafu umpe mwanamume mwingine? Sometimes huwa nikisikiliza ile wimbo wa Bwana Mwaitega pamoja na somebody inazungumzia kuhusu ana wimbo mzuri sana. Aliseti Butati kama sikosei.
Ndio mzuri sana. Yaani mke wako anachukuliwa alafu anapewa mtu mwingine. Sema no. Samsoni akasema iwe kwa mtu mwingine, lakini sio mimi. Mimi nitalipiza kisasi. Lakini wala mbako kanisani, mtu anakuja anakulipua ngumi, sema namwachia Bwana. Hey! Bwana po sifa. Mtu anakuja na kunyang'anya Ezekiel mke wako, alafu nasema namwachia Bwana atamshughulikia. Bwana nishakula kwako, mpate tena. Samsoni akasema mimi nitalipiza kisasi kwa hawa jamaa, yani nimeingia gharama, nimeteseka kila kitu mpaka nimempata mke wangu, alafu leo mnaninyang'anya, mnampa mwanaume mwingine. Sio mimi, labda ni mtu mwingine. Maandiko yanasema kwamba Samsoni akachukua, akaingia porini, kakamata mbweha 300. Yaani wewe huwezi kukamata hata mmoja. Nakwambia kamtafuta leo, kesho uje nitakupa milioni 1. Jamaa akakamata mbweha 300. Alafu alipowakamata, sijui mimi aliofungia wapi, maana wale ni wanyama porini. Kakamata mbili mbili, funga mikia yao pamoja. Mkia, mkia, funga pamoja. Kwenye kila mkia, katika lile fundo la mikia, kaweka pale mwenge, kama ule mwenge wa nchi yetu tunaokimbizaga, eh? Weka pale mwenge pale kwenye mkia. Mbweha 300, kila mbweha wana mienge kwenye mikia yao. Washa kiberiti. Kisha akawachia katika shamba la ngano. Ngano yote ikateketea, mashamba yote akateketea. Majamaa kila mahali, Wafilisti kila mahali wanaona moto, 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 moto. Unajua unapokuwa unalipiza kisasi, usilipize kisasi mfano kama labda ni mke na mume. Mungu akiamua kupiga anapigaga kizazi kizima. Mfano kama mimi nimemkosea Mungu, Mungu atanipiga mwenyewe, atapiga mpaka watoto na wajukuu na vitukuu. Labda atokee mtu atakayetubu na kugeuka. Mungu anapiga na chakazi. Samsoni akasema no, mimi ni kwa Wafilisti wote, mashamba yao nayateketeza, wasivune chochote, maana walichukua mke wangu kabla sijaona matunda ya ndoa yangu. Mtu anaamua kuchukua mke wako kabla hujaona matunda ya ndoa. Mtu anaamua kuchukua kitu chako kabla hujaona mavuno, mambo uliyotabikia, mambo yatolea jasho, alafu mtu anakuja na kuchukua kiulaini. Mimi nasema hapana. Leo nisaidia kusema hapana. Haleluya. Hapana. Samsoni akaachilia mbweha, mashamba yote akateketea. Just imagine kama wanyama tu, kama wanyama wanaweza kubeba moto. Sembuse wewe mtumishi wa Bwana, sembuse wewe uliokoka, sembuse wewe unamkiri Yesu kila Jumapili. Kwa nini usibebe fire ndani yako? Kwa nini usibebe moto? Watu wanapokukaribia mapepo yanaanza kupiga kelele. Maandiko yangu yanasema mapepo yalipokuwa yanakutana na Yesu yalikuwa yanasema, Bwana, mbona umekuja kutuangamiza kabla ya muda wetu? Lile ulichokuwa nakiona, walikuwa naona fire ndani ya Yesu. Yesu alipokuwa anatembea hivi, ni moto ulikuwa unatembea, mapepo mpaka yapishe njia. Na mimi nimekuja kukwambia, yeyote uliopo kanisani, kama moto wako ulikuwa kidogo, leo itakuwa ni tanuru ya moto. Kama moto wako ulikuwa umepoa, leo tunauwasha ndani yako. Leo tunapeleka fire kila maeneo, kila kona ni moto. Kama wanyama wanaweza kubeba moto, sembuse mimi nalibeba jina la Bwana, linabeba moto Yesu, lapeleka kila mahali, iwe ni kijijini kwetu, lapeleka moto. Kama ni kazini, Napeleka moto kama ni mtani kwangu, napeleka moto. Yeyote ambaye aliyekula jasho lako, yeyote ambaye aliyesema utapanda lakini hautavuna, moto fika juu yake. Yeyote aliyesema utalima vizuri, utavuna lakini hautakula, mimi ninasema ulichopanda utakula, ulichopanda utakula. Kama panda ndoa, utakula matunda ya ndoa. Kama ni biashara, utakula matunda yake. Ulichokitabikia utaona matunda yake, utaona matunda yake. Kama ni watoto wako, utaona matunda yao. Watoto wako wataharibika, ninakataa kwa jina la Yesu. Watoto wako wataharibika, ndoa yako itaharibika, utaona matunda ya ndoa, utaona matunda ya ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Sema fire, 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 fire. Reketoko rakatosa, reketeke rekete, rasokotalakatea, lepekeregete korata, lesotalarata, raketekaratiza, lepekeregetekaso, lasatakaratea. Sema kwa jina la Yesu, linachochea moto ndani yangu, linachochea moto Yesu Kristo na uchochea ndani yangu, linachochea moto maombi ndani yangu, linachochea moto Yesu ndani yangu kwa jina la Yesu. Na ubeba ule moto na utoa katikati ya kambi ya adui yangu. Fire! Nabeba moto Yesu na utupa katikati ya kambi ya watesi wangu. Fire! Linabeba moto Yesu na utupa katikati ya wachawi wa nyumbani kwetu. Fire! Fire! Linabeba moto Yesu na utupa katikati ya vikao vilivyo kinyume na mimi. Fire! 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 Piga, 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 piga! Washa, washa, washa! Washa tena, washa, washa! Rekatoko rekatea. Teka rekatekarata. Lesekareketia. Lepokoragata. Lehusataya. Karaskata. Lesotakata. Kayasekete. Beba moto. Peleka katikati yao. Beba moto. Peleka katikati yao. Ropokorata. Mafaili yao, mafaili yao, vitu vyao, teketeza, teketeza, teketeza. Washa, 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 peleka moto, rekatakapa, lipua choma, lipua choma, lipua choma, lipua choma, lipua choma, lipua choma. Hiyo madhabahu ya kwenu, mahali ulipozaliwa, kijijini kwenu, peleka moto, lipua kambi yao. Wanakuja usiku manane, wanakunyonga usiku, wanakunyonga. Mara unaona manyoka, mara unaona wanyama wakali, mara unaona vitu vya ajabu ajabu, mara unaona watu wanakufa, mara unaona.
Mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu. Imeandikwa, Mungu wetu ni moto ulao.
Mungu wetu moto ulao.
Imeandikwa kwenye kitabu cha Ibrania sura 12 mstari wa 29.
Imeandikwa kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 12 mstari wa 29.
Mungu wetu ni moto ulao.
Mungu wetu moto ulao.
Imeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati sura 4 mstari wa 14.
Imeandikwa Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 14.
Imeandikwa, Mungu wangu ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao.
Moto ulao.
Chochote kilichotumwa juu ya maisha yangu, kwenye ndoto, kwenye ndoto, kazini, kwenye biashara, mahali popote, kikao walichokaa kinyume na mimi kunijadili kwenye nyumba zao, kwenye vituo vyao, leo Mungu wangu, Mungu wangu, natuma moto, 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 fire, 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 fire.
Chochote
Mara kwanza, sema fire. Mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba. Fire, fire, moto Yesu Kristo. Nyosha tena mikono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe ni mchawi ulinifuata kwa njia ya ndoto, ndio unayekuja kwangu kwa mfano wa nyoka, mfano wa wanyama wakali, mfano wa wanyama wakali, mfano wa wanadamu waliokufa zamani, mababu na mabibi, mnajivika sura zao, mnanifuata nikiwa nimelala.
Wewe ni mchawi unayenifuata kwa njia ya ndoto, ndio unayekuja mfano wa nyoka, wanyama wakali, mfano wa wanyama wakali, mfano wa wanadamu waliokufa zamani, mababu na mabibi, mnajivika sura zao, mnanifuata
Kuanzia leo, kuanzia leo ni mwisho, kuanzia leo ni mwisho. Kila roho, kila roho inanifuata nikiwa nimelala kwenye ndoto, kwa jina la Yesu, kwa moto Yesu, natuma moto juu ya hiyo nyoka, natuma moto juu ya wanyama wakali, natuma moto juu ya sura ya mtu yeyote aliyekufa. Fire! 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 Moto! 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 Ungua! Teketea! Ungua! Teketea! Ungua! Teketea! Ungua! Teketea! Ungua! Teketea! Ungua! Teketea! Wewe nyoka! Rapakarakataya! Reketekarata! Kayasakarataya! Ritokurakata! Reketekereketekete! Rikatakarakatakarata! Leketekereketekete! Resakarakatakarata! Reketekerekete! Karakatarato! Reketekereketeta! Ratarakarata! Kayasakerekete! Karakatakarata! Reketekereke! Kamata kwenye ndoto! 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 Karakatakarata! Reketekereta! Kayasakarata! Ratakarata! Karakatakarata! Reketekete! Fire in Jesus' name. Inua mikono yako kwa mara ya mwisho. Kila eneo lina umuhimu na nguvu yako maombi ni muhimu sana. Kuna watu unakuta uko hapa, moyo wako ni mzito, hicho kitu Sikia kifuani mwako kinayeyuka. Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sauti yako inabariki, sema kwa jina la Yesu. Ndio mara mwisho, sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kitu chochote
Kitu chochote
kilichoachiliwa juu ya maisha yangu,
kilichoachiliwa juu ya maisha yangu,
roho yoyote yenye mfano wa ugonjwa uliokuja ukakaa kwenye viungo vya mwili wangu, leo leo uvimbe, yeyuka, yeyuka, roho ya ugonjwa yeyuka, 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 liashe, liashe, achia, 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 toka, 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 in Jesus name.
roho yoyote yenye mfano wa ugonjwa uliokuja
Shika mwenzako mikono, tumalizie. Lakini kama uko katikati yetu na kuna hali unaipitia, upo katikati yetu na kuna hali unaipitia, ikifika siku ya Jumapili kama hii, unasikia uzito wa kwenda ibadani, uzito wa maombi. Hata ukiwa nyumbani, ukiwa mwenyewe, unasikia uzito, mwili unakuwa mzito, kinywa chako kinakuwa kizito, unashindwa kuomba, uzito, hali ya uzito. Kwenda ibadani unasikia uzito, kuomba unasikia uzito, unajitathmini mwenyewe, unaona kwamba sivyo ulivyokuwa mwanzo. Kile kilichokuwa ndani yako kimepoa, huduma uliokuwa nayo, karamu uliokuwa umeibeba imepoa. Wakati tunaomba, tusogee hapo mbele, watumishi watakusaidia kwenye maombi. Usikubali kuondoka kama jinsi ulivyokuwa, usikubali. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Kwa imani ya pamoja tunawasha moto katikati yetu, tunawasha moto wa kimungu katikati yetu. Kilichojificha katikati yetu kianze kuungua. Mapepo, majini, wachawi, waganga, majini yaliyotumwa yaanze kuungua, yaanze kuungua, yaanze kuungua. Sema kwa jina la Yesu. Tunapoanza kuita moto wa Yesu, kila ugonjwa uondoke, kila teso liondoke, kila kifungo kikatike, kila nira ivunjike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila teso liachie kwa damu ya Yesu. Naita moto mara ya kwanza, ita moto Ita moto, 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 mapepo, sema moto, mapepo, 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 majini, wachawi, waganga, jini, makata, jini, sultiani, jini, moto, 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 wachawi, waganga, mizimu ya ukoo, magonjwa, fire, fire, ita, ita, ita moto, ita moto, ita moto, washa, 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 pitisha mikono yake, washa moto, washa, puliza moto wa Yesu, puliza moto, puliza moto, puliza moto, roho yoyote inayojificha linaiwasha moto wa Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu na moto mwana kondoo, tunawasha moto juu ya familia zetu, tunawasha moto juu ya kazi za mikono yetu, tunawasha moto juu ya mitaa tunayoishi, tunawasha moto mahali popote ndani ya kanisa lako, tunawasha moto ndani ya yule aliyepoa, yule aliyepoa kiroho, yule ambaye amekosa nguvu za kuomba, tunawasha moto ndani yake. Yule ambaye anaweza kunena kwa lugha, tunawasha moto ndani yake. Moto wa Yesu Kristo, tena moto wa Yesu, tena moto wa Yesu, moto mwana kondoo, mapepo toka, majini teketea, kila roho iteketee, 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 kila roho iteketee. Washa, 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 usichoke. Tikisa mikono yake, puliza moto, tunawasha moto, kila falme ianguke, kila roho ianguke, kila jini liteketee. Achia katika jina la Yesu. Rate na moto Yesu, rate na moto Yesu, power, rate na moto Yesu, in Jesus' name. Weka mkono juu yake, sema kwa jina la Yesu, Bwana amenituma kwako Jumapili ya leo. Sema nasimama mbele yako kama masihi wa Bwana, naweka juu yako mkono wangu, naamuru kwa jina la Yesu, kila uzito uliokuwa unausikia, kila teso uliokuwa unalisikia ndani ya mwili wako, katika jina la Yesu nakuombea na kutabiria, na kuombea na kutabiria hiyo hali unaisikia, huo uzito unaosikia, huo uchungu ndani ya moyo wako unaosikia, na utoesha, na utoesha, na utoesha. Anza kumwombea mwenzako, anza kumwombea mwenzako, anza kumwombea, anza kumwombea, anza kumwombea, anza kumwombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaweka mikono juu ya watu, tunaweka juu ya wagonjwa, tunaweka juu ya watu wenye matatizo mbalimbali, wenye uzito kwenye mioyo yao, tunayeyusha kila roho, kila teso, mizigo iliyobebeshwa na kutua katika jina la Yesu. Tunakuombea kwa damu ya Yesu, tumeweka mikono yetu juu yako, tunaamuru teso lako liondoke, magonjwa yote yaondoke, hali yoyote unayopitia naiondoa katika jina la Yesu. Milango yako imefungwa, hauoni matumaini mbele yako, tunakuombea katika jina la Yesu. Tunatangaza milango yako ifunguke, maisha yako yafunguke. Tunakuombea upenyo, ukiona kuianza, tunatangaza upenyo. I prophesy upon your life. Likiwa nimeweka mikono yangu juu yako, I decree and declare ya kwamba kuanzia sasa maisha yako yamefunguka. Kuanzia sasa ulichokuwa unakitamani, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Tumeweka mikono yetu juu yako, tunatangaza milango ifunguke, malango yako ifunguke, njia zako zifunguke, ilo teso liondoke, hali yoyote unaisikia tunaitoesha kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea.
In Jesus' name. In Jesus' name. Piga Bwana Yesu makofi. Glory to God. Shika mbegu yako. Tende haraka haraka, shika mbegu yako.